Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club siku ya leo walikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania na Simba Sports Club wameibuka na ushindi wa goli 2-0. Niko na shabiki wa Simba GB64. Bwana, kwema?
Bwana, kwema kabisa.
Naona una furaha mara baada ya ushindi.
Furaha lazima itakuwepo tu kwa sababu umeelewa, wale waliokuwa wanasema Simba bado muunganiko waendelee kukaa hivyo hivyo. Na kila Simba haina muunganiko, kwa hiyo timu zinazofungwa na Simba mbovu, mimi nadhani watazimaliza timu zote. Kila tunakutana naye na tarehe 19 Oktoba watasema na Yanga nayo mbovu. Ndio tunakuelekea tu kwa sababu leo JKT si tunatoa dawa tu. Na dawa zetu lazima kupatikane kwanza clean sheet huku nyuma. Umeelewa eh? Kwa hiyo Simba sisi hatuna wasiwasi, wao waendelee tu kusubiri muungano. Wakati GB nishaongea, muungano ulishapita 1964, muunganiko wa Tanganyika na nani? Na Zanzibar kutengeneza Tanzania. Simba hatuna muungano. Si anapita mbele tunachapa tu.
Bwana, goli la kwanza Ahoua, Jean Charles Ahoua, mmoja ya mchezaji bora mwezi uliopita. Hii inaashiria nini kuelekea katika mechi zinazofuata GB?
Yaani huyu dogo tunapoelekea, huyu dogo anaweza akamaliza na anaweza akahusika kwenye goli hata 40 msimu huu. Kwa sababu kila mechi lazima atoe assist. Umeelewa eh? Na kila mechi anafunga. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa ule ugeni aliyokuja nao mechi za kwanza zile za awali ushamtoka tayari. Sasa tayari ameshazoea mashabiki wa Simba, ashazoea kelele ya Simba, brand ya Simba ishamuingia mwenye moyo na ashajua Simba na ukubwa wake, Simba ina ukubwa wa aina gani. Kwa hiyo ameshaumeza tayari, kisaikolojia ameshajengeka. Kwa hiyo sasa hivi tunatarajia makubwa sana kutoka kwa Jean Charles Ahoua. Kwanza ni mchezaji ambaye ndio MVP pekee katika ligi za Afrika ambaye amechukua mchezaji bora wa mwezi. Sawa, ndani ya miezi 10 inayotumika katika kucheza ligi, yeye amechukua miezi 6 ndani ya Ivory Coast. Umeelewa? Yaani yeye peke yake amechukua miezi 6 katika miezi 10. Kwa hiyo hata hapa Tanzania kashaanza mwezi wa kwanza, yani alichokitoa kule, yani alipomalizia kule ndicho anachoendelea nacho. Kwa hiyo na hapa kashachukua mwezi mmoja. Mimi nawaambia sawa, wajiandae kisaikolojia. Namba 10 wote wanaocheza, viungo washambuliaji wote wajiandae kisaikolojia. Ukiona Jean Charles Ahoua hajachukua uchezaji bora wa mwezi, basi ujue labda wametumia protocol kwamba uwezo ukachukua wewe mfululizo, labda tubadilishe badilishe. Lakini wakienda kwenye uhalisia kwamba wakifuata vigezo, mimi nadhani Jean Charles Ahoua anaweza akachukua hata mara 5 au mara 6 katika msimu mzima.
Bwana, jicho la usajili wa Simba msimu huu ni kama limeona kitu fulani hivi na wana Simba mna furaha kwa jicho hilo.
Mimi nataka hawa wachambuzi waendelee kubaki huko huko kama maidealisti. Simba tunachofanya sisi ni materialist. Unajua kuna timu za aina mbili, kuna idealist team alafu kuna materialist team. Maidealist mara nyingi wana vitu vyao wanaishi kiimani imani, yani everything by faith. Lakini materialist team ni timu ambazo kila kitu kinakuwa proved kwa kutumia nini? Practical orientation. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sisi tunatumia practical orientation. Wewe ukimwongelea Mukwala afungi, Mukwala anakuja kukuprove practically anafunga. Ukimwongelea Valentino Mashaka anakuja anafunga. Ukimwongelea Jean Charles Ahoua atoi assist, anakuja anatoa assist na anafunga. Umeelewa? Ukiongelea timu ya Simba matokeo yake hayapatikani, timu haina muunganiko. Sisi tunachofanya tunapiga tu. Yaani ingekuwa mechi ya ligi maana yake Simba ingekuwa mechi ngapi? Mechi 3, pointi 9, goli 9. Kwa kila mechi na wastani wa goli ngapi? Goli 3. Nitafutie hiyo timu Tanzania.
Bwana, Simba Sports Club tumeona kikosi cha kwanza ambacho kimeanza pale. Kipindi cha pili kocha ni kama amebadilisha timu nzima isipokuwa goalkeeper ambaye ni Aishi Manula. Ni kwamba mna test mitambo yote Simba Sports Club.
Simba imecheza kwa kutumia vikosi viwili. Umeelewa? Kikosi cha kwanza kipindi cha kwanza Shomari Kapombe. Umeelewa? Shomari Kapombe ndo alianza. Upande wa kushoto kaanza Valentino nani? Valentino Nouma. Katikati hapa amekuja Hamza, amekuja na nani? Amekuja na Mwamba. Sawa eh? Shemaron Shondo. Ukipandisha juu pale, umeelewa bwana, ameanza nani? Kagoma. Juu yake Fernandez. Jean Charles Ahoua namba 10. Mutale kulia, center forward pale ameanza nani? Ateba. Upande wa kushoto kama kawaida Kipdenga. Sawa eh? Kipindi cha pili wamebadilika wote, kasoro Aishi Manula tu ndo alobaki. Upande wa kulia kaja Kijili kampokea Shomari Kapombe. Upande wa kushoto kaja nani? Kaja Duchu. Ukija katikati hapa nani Shoma. Sawa, Karabu Shoma. Sawa, akaja kumaliza na nani? Na Osen Kaze. Ukipandisha juu Kajefa. Umeelewa bwana? Upande wa kulia Karabaka, upande wa kushoto.
Kwa hiyo safu nzima Valentino Mashaka amempokea nani? Amempokea Ateba. Umeelewa? Kwa hiyo timu nzima ilifanya nini? Ilibadilika. Hii ndio Simba. Kwa hiyo kipindi cha kwanza wamefunga goli moja na timu iliyoingia kipindi cha pili wamefunga goli moja. Hii ndio maana halisi ya kikosi kipana. Lakini JKT wao wako vile vile.
Kwa maana kwamba akitoka mtu nje yuko mtu.
Yaani akitoka mtu anaingia mtu, ndio maana application ya wachezaji wote, ndio maana kikosi kipana. Sio unasema na kikosi kipana, kila timu ina kikosi kipana basi kama ndio hivyo. Kwa sababu kikosi kipana sio kuwa na idadi ya wachezaji, kila timu sina wachezaji 30. Je, wako on application wanatumika? Kikosi kipana maana yake ndio itoa hawa ingiza hawa wote. Walio hawa wametoa goli moja na hawa wameenda wamekupa goli moja. Yaani ndio maana halisi ya kikosi kipana, kila mtu anatakiwa atumike ndani ya timu. Hii huyu ndio Fadlu Davids.
Kuna kitu anakitafuta kocha bila shaka.
Kashakipata. Yaani ndio maana ukimwona anajiamini, yaani anatoa hawa anaingiza hawa, maana yake kashakipata. Mwalimu asiyejiamini hapa angetoa watatu wanne, ndio ungesema anatafuta labda sehemu fulani, lakini ametoa wote anaingiza wote, na maana aliyekuwa ndani ni bora kuliko, ni sawa sawa na wale waliokuwa nini wanaotoka.
Kuikosa mechi hii kama shabiki wa Simba, nimeona mashabiki wengi walikuwa na hamu sana kuiona hii mechi. Kama wewe Bisha GB 64 shabiki wa Simba, kuikosa mechi hii kuiona, umejisikia kiasi gani?
Tumeumia sana, lakini kwa sababu ya taratibu sawa za kimpira, umeelewa bwana, taratibu za FIFA, timu nchi kunapokuwa na kalenda ya FIFA, huwa mara nyingi vilabu, ngazi ya vilabu haziruhusiwi kucheza mechi ambazo ni outdoor, yani mechi ambazo ukaingiza mashabiki, na maana ni official match, haziruhusiwi. Mechi zinaruhusiwa ni indoor, mechi zile za mazoezi ndio zinafanya nini, zinaruhusiwa. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tumeuheshimu uongozi wetu na tumeiheshimu TFF na tumeheshimu CAF pamoja nini na FIFA, kwa sababu hizi ni taratibu za dunia nzima. Ligi zote zimefanya nini? Zimesimama, hakuna cha mechi za kirafiki, hakuna ni ukicheza cheza indoor. Umeelewa eh? Lakini sisi kama wana Simba tumeumia kwa sababu tuna hamu na Simba yetu. Yaani kuiona Simba. Mwana Simba sasa hivi ana hamu ya kwenda kuiona Simba yake. Hata uweke kiingilio 30,000 tungeenda tu. Kwa hiyo Simba yani ndo tuko hivyo. Umeelewa? Alafu kingine hata ukija kitaratibu za nini za kimifumo, mwalimu anaficha mifumo yake kwa sababu mechi hii ukishaingiza mashabiki, tafsiri yake watu wangezirusha kwenye mitandao au Azam angefanya nini? Angeonyesha. Umeelewa bwana? Mwisho wa siku wenzetu kule wangepata kuona mechi zetu afu wangeendelea kutusoma. Sasa wale wanatakiwa wakutane na kitu kigeni, wanatakiwa wakutane na ugeni. Hawajui Simba na sisi hatuwajui, kwa hiyo tukutane nao. Sisi tunawajua, walikuja hapa na biashara, mechi zao juzi hapa wamecheza, tumefanya nini? Tumewaona, lakini wao bado stili hawajaisoma Simba vizuri, kwa sababu mwalimu mfumo anaotumia toa hawa ingiza hawa bado inavichanganya vilabu vingi. Na ndio maana kuna baadhi ya timu wanataka waje mpaka sehemu ambayo tunachezea mechi, waje pale pale, kwa sababu hawajui Simba sasa hivi ilivyo. Hawajui undani wa Simba, hawajui uongozi wa Simba unaendeshaje plani zake kwenye msimu huu, na hawajui kikosi cha Simba mwalimu Fadlu anaiendeshaje timu. Na ndio maana mpaka leo wanapiga kelele, kwa nini Simba haina first 11? Sasa unakuwaje na first 11? Kwa sababu una regular starter karibuni takriban wachezaji 20 wana uwezo, akitoka huyu anaingia huyu. Yaani si tulivyo sasa hivi kama Man City. Umeelewa? Ya misimu mitatu nyuma. Yaani anapotoka De Bruyne usishangilie, kuna Bernardo Silva anafanya nini? Anapotoka Raheem Sterling usishangilie, kuna Phil Foden anafanya nini? Si umeelewa? Anapotoka Mahrez usishangilie, kuna watu kina Gundogan wanafanya nini? Si umeelewa? Ehe, kwa hiyo ndio utaratibu wa Simba sasa hivi ulivyo. Ndio timu inayotengenezwa.
Mchezo unaofuata ni CAF Confederation dhidi ya Al Ahly ya Tripoli. Simba Sports Club mmecheza mechi mbili kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, mmeshinda zote. Mechi ya kirafiki moja dhidi ya Al Hilal Omdurman mmetoa sare. Mechi ya leo mmeshinda. Hii inatoa taswira gani katika mchezo huu GBC?
Taswira ni kubwa, kikubwa viongozi wetu, benchi la ufundi pamoja na wachezaji, hata sisi mashabiki tusijisahau, umeelewa bwana, tukachukulia kwamba mechi ni rahisi. Mechi ni ngumu kwa sababu Al Ahly Tripoli ina wachezaji wakubwa. Mabru, unapomzungumzia Mabru, mtu aliwasumbua Ghana jana yupo ndani ya nini? Ndani ya Al Ahly Tripoli. Si umeelewa? Wana Mohamed Rajabu, mchezaji ambaye ni nini? Ni center forward wa nini? Wa timu ya taifa ya Tunisia. Kwa hiyo bado still wana wachezaji wengi wazuri na ni klabu ile imewekezwa vile vile kama unavyoona ilivyowekezwa nini? Simba. Umeelewa? Kwa hiyo tusizana na huku kwenye shirikisho ndio sehemu yake. Washacheza nusu finali huku, washacheza robo finali. Kwa hiyo tusidharau. Sawa, sisi tunachotakiwa ni good planning ya mechi yetu. Viongozi wetu wa plani mechi vizuri. Sawa, benchi la ufundi plani mechi yake vizuri kama alivyoficha makucha. Umeelewa bwana? Makucha yani kuto kuonyesha mbinu sawa za timu yake, basi anatakiwa iplani mechi nini? Mechi vizuri. Kwa kikubwa ni good plan ya mechi. Kuanzia hapa tulipo kwenye benchi la ufundi, hata uongozi ukafanya kazi yake vizuri, wanapoipeleka timu kule tusiboteke, twende timu ifike kwa muda mwafaka.
Na vile vile kwa muda sahihi katika kwenda kucheza mechi ya nini ya ugeni. Taratibu zote za kwenda kucheza mechi ya ugeni kama Simba tulivyokuwa tunafanya huko nyuma, basi na hii tusidharau klabu tunaocheza nayo, au kwa sababu ni mashindano ya nini shirikisho, kwa sababu sisi ni wakubwa namba 7, tukaidharau timu ambayo haipo hata kwenye 20 bora, tunaweza tukaja tukafanya nini tukapotea. Kwa hiyo tuchukue uangalizi wa hali ya juu kuelekea kwenye hii mechi. Kwenye swala la ubingwa anawekwa kwanza, Yanga ndio bingwa, nafasi ya pili wanampa tena Yanga bingwa, wanakwambia sio waseme probability of an event, no. Wanakwambia realistics, Yanga ni bingwa. Nafasi ya pili Azam, Simba atashika nafasi ya tatu. Tena akifanya masiara hata ya nne afanye nini? Anaweza asishike. Kabla ligi haijaanza, sasa hivi washaanza kubadilika. Umeelewa? Sasa huyu Azam aliyopewa nafasi ya pili alikutana na JKT. Maana Azam si bora. Azam huyu huyu ambaye wanampa ubora huu kuliko Simba alikutana na APR. APR ambaye ilikutana na Simba ikafungwa 2-2 kama alivyofungwa JKT. Wakasema APR mbovu kwa sababu amefungwa na timu ambayo haina muunganiko Simba. APR akakutana na timu walioipa nafasi ya pili Azam ambao wanaita wao bora. Azam alifanywa nini? Yupo kwenye mashindano sasa hivi ya klabu bingwa. Si ametolewa? Kafungwa 2-2 kule kama alizofungwa na Simba. Umeelewa? Na huyu Azam amekutana tena na JKT Tanzania. Simba anachofanya ana prove practical. Mnasema hawa wabovu wa JKT kwa sababu si hamjakutana nao. Sasa Azam amekutana na JKT. Mimi nacheza na JKT leo. Tena kwa kutumia vikosi viwili. Friendly match. Na hapo mashabiki wa Simba wa kupressurize wale wachezaji hawapo. Mechi imechezwa indoor. JKT kana chuma hizi. Na hapo ndo wengine hawapo. Wako kwenye majukumu ya timu ya taifa. Kamara hayupo. Umeelewa bwana? Barua hayupo. Wachezaji wengine hawapo, Wasima Chabalala hayupo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mtu amekula chuma ngapi? Amekula chuma mbili. Na wakati JKT Tanzania na Azam ngoma bila bila. Kwa hiyo watabadilika wenyewe, sisi tunachofanya tuna prove. We going to prove wrongs of their talks by using what? Practical orientation. Sisi ni materialist team, sio idealist.
Hivi tena namaliza na hili hapa. Timu ya taifa imekwenda Ivory Coast kwenye mchezo dhidi ya Guinea AFCON 2025. Unaiona nafasi ya Taifa Stars, lakini pia kama una chochote cha kuzungumza kule katika mchezo huu.
Kundi letu bwana ni gumu. Kongo ameshamchapa Guinea na Guinea ana kidonda, kashachapa. Sisi tumetoa sare. Kwa hiyo Guinea, mechi ya Guinea ni ngumu. Ingawa inachezwa nje ya nini, nje ya Guinea, lakini bado Guinea na mashabiki wa Guinea wataenda kwa sababu Ivory Coast na Guinea zinapakana. Wako karibu hao. Umeelewa? Kwa hiyo haya mashindano ni magumu. Ingawa huwezi ukasema kwamba wanaenda kupoteza kule, hapana. Ni mwalimu tu ajue jinsi gani ya kutumia kikosi chake vizuri na wachezaji wamwage jasho. Mpira wa sasa hivi hauhitaji talent sana. Mpira wa sasa hivi ni maelekezo mazuri kutoka kwa mwalimu bora. Benchi la ufundi litoe maelekezo yaliokuwa sahihi na wachezaji watumie yale nini, yale maelekezo, wamwage jasho lao. Na ndio maana leo unaikuta Uganda ambao sisi tunaiona Uganda kama imeshuka, lakini Uganda imeenda kupata sare ndani ya South Africa, ndani ya uwanja wa Soccer City. Wameenda kupata sare na timu ya taifa nini ya South Africa ambayo ina wachezaji waliokuwa wanacheza Ulaya na wachezaji wengine wanacheza Mamelodi Sundowns, klabu namba 3 barani Afrika. Wametoa sare kina Khalid Aucho hao nani nani, kina Tadeo Lwanga. Umeelewa, kina Mukwala huyu ambaye Mukwala huku tunasema jana amewasumbua sana South Africa, sio mchezo. Na hata assist ametoa yeye ya goli la nini? Goli moja. Umeelewa, ametoa yeye assist. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja mimi nadhani kikubwa alichofanya Uganda ni commitment. Wachezaji walijipanga, wamechukua mbinu za mwalimu, wameenda wamezitumia uwanjani effectively na wakamwaga jasho lao, wakajituma. Wakawa wanakaba kwa wakati, wakautumia muda vizuri. Sawa, at what time wana defense, at what time wanashambulia kwa wakati, muda gani tunachezea mpira na matumizi ya nafasi. Wamepata nafasi Uganda, wamezitumia nafasi ngapi? Wamepata nafasi 4, wametumia 2. Kwa ndio maana mpira siku zote mimi naambia ni vitu vitatu: commitment, space na time. Muda gani unakaba, muda gani unashambulia, muda gani unafanya unazuia. Umeelewa? Muda gani unachezea mpira. Nafasi unatengenezaje nafasi, unatumiaje nafasi na unazuiaje nafasi mpinzani wako asitumie. Na commitment, swala la kujituma na kumwaga jasho. Kila mtu anatakiwa alipambanie taifa lake. Hapa ndo unapata realistic ya nini? Ya timu ya.
Nikushukuru sana GB.
Asante sana.